Waltandhur nafsun, na iangalie kila nafsi, ma qaddamat lighad, ni kitu gani inatanguliza kwa ajili ya kesho. Kama unatanguliza pombe utakwenda kuikuta kesho. Yauma yandhuru almar'u ma qaddamat yadahu, siku atakapoangalia mwanadamu kile kilichotangulizwa na mikono yake mwenyewe. Kama unatanguliza uzinifu utaukuta uzinifu. Kama unatanguliza uchawi utaukuta uchawi. Kama unatanguliza uongo utaukuta uongo. Kama unatanguliza ufitinishaji utaukuta ufitinishaji. Yauma yandhuru almar'u ma qaddamat yadahu, siku atakapoangalia mwanadamu kile kilichotangulizwa na mikono yake. Ndipo Mwenyezi Mungu anasema wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun, mcheni Allah, muogopeni Allah. Allah subhanahu wa ta'ala kwa hakika ana habari kwa matendo yote mnayoyatenda. Al-ayat anasema fa in wajada khairan falyahmadillah, basi yoyote atakayekuta kheri uko siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu akakuta malipo yake ni mazuri, basi na amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in wajada ghaira dhalik, na akikuta kinyume na hivyo, ukaenda mbele ya Mola wako ukakuta kinyume na kheri, ukakuta shari tupu imekuzunguka, nasalullah alafiyata wassalama, fala yalumanna illa nafsah, anasema asilaumu isipokuwa nafsi yake. Umefanya mwenyewe ndio leo unayakuta haya hapa. Walihadha, na kwa ajili hiyo, kana alkufaru, walikuwa makafiri, yatamannauna almauta min shiddati alhasrati wannadam, watatamani makafiri kufa kutokana na ukubwa wa hasara na majuto walionayo siku hiyo ya Kiyama, watu wakisha kuonesha matendo yao pale. Walihadha kana alkufaru, watakuwa makafiri, yatamannauna almauta, wanatamani kufa, min shiddati alhasrati wannadam, kutokana na ukubwa wa majuto walionayo. Nasalullaha ta'ala, tunamuomba Allah mtukufu, an yuafiana min alkufri washarri kulli, atukinge sisi kutokana na ukafiri na shari zote. Innahu jawadun karim, hakika ye Allah ni mwingi wa kutoa na ni mkarimu. Allah anamaliza kwa kusema wayaqulu alkafiru, siku hiyo watatamani makafiri na watasema ya laitani kuntu turaba, ndiya laiti na mimi ningelikuwa mchanga. Baada ya kuwaona wanyama wale wanavyohukumiwa mbele ya Mwenyezi Mungu, paka alompiga paka mwenzake watahukumiwa wote mbele ya Mwenyezi Mungu. Kisha baada ya kuhukumiwa wanyama wote washahukumiwa hukumu zao, watageuzwa kuwa mchanga, hawatakwenda peponi wala hawatakwenda motoni, watageuzwa kuwa mchanga pale. Makafiri watakapoyaona yale na matendo yao wanayaona, du, kwa matendo haya sisi tunakwenda kwenye kipigo, ndio watatamka maneno haya, yauma yandhuru almar'u ma qaddamat yadah. Allah asema siku hiyo ataangalia mja yale yaliyotangulizwa na mikono yake mwenyewe. Muovu ataangalia maovu yake. Wayaqulu alkafir, na hapo ndipo atakaposema mtu aliyekufuru kumkufuru Mola wake na kuzikufuru neema za Mola wake, ya laitani, ya laiti mimi ninatamani, kuntu turaba, ningelikuwa mchanga tu, kesi ikawa imekwisha. Lakini wapi, hayo ni majuto, yanaitwa majuto mjukuu, ambayo hayana faida yoyote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wa ila huna walhamdulillahi rabbil alamin.